Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another time. Karibu sana kwenye Sports Info. Naitwa Babu Ali. Na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni JRMtitatv na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, KD Car Accessories ambao wanatuwezesha kila kitu kinakuwa under control. Na tunafahamu baada ya ligi kuu kuisha, sasa tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, vilabu mbalimbali vikiwa vinaachana na nyota wao, tukiona Simba taarifa ikitoka Ouattara, mbali na hapo pia Victor Akpan akiachwa, mbali na hapo pia Nelson Ukwa jioni ya leo ametangaza kumwacha rasmi, lakini Young Africans akiacha Tuisila Kisinda Ambundo, benchi la ufundi Mwalimu Nasreddine Nabi pia akiondoka kikosini hapo, kila timu ikitaka kutengeneza nafasi yake kwenye msimu ambao unaokuja wakiwania baadhi ya nyota. Sasa tunafahamu taarifa kuhusiana na Joyce Lomalisa ambaye ana msimu mmoja kwenye kikosi cha Young Africans ambapo amekifikisha kwenye mafanikio ya 2022 2023 kuchukua NBC Premier League akiwa kama beki wa kushoto, lakini pia tukiona wanafanya vizuri kwenye Azam Sports Federation Cup wakiwa pia wana ngao ya hisani mwaka huu akichukua. Mbali na hapo pia Lomalisa na mchango mkubwa sana kufika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wiki iliyopita kulikuwa na tetesi kwa Lomalisa kutaka kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, wananchi wa Jangwani, na taarifa hizi zilikuwa za kushtua sana kutokana na vile ambavyo hali kwenye klabu ya Young Africans ilivyo. Tumeona Mwalimu Nasreddine Nabi akiondoka, mbali na hapo akihusishwa baadhi ya nyota ambao wana umuhimu, nyota ambao key player kwenye kikosi cha Young Africans, nikimaanisha mtu kama Yannick Bangala akihusishwa naye kuondoka, Juma Shabani akihusishwa naye kutakiwa, lakini pia kubwa kuliko ni Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa akiwindwa na vilabu vingi sana nje ya Tanzania. Sasa sababu imevuja kuhusu nyota Joyce Lomalisa, mkongomani huyu ambaye anakichapa pale Young Africans, zimevuja, ndio ambavyo unaweza kusema ni baada ya sababu kujulikana za beki wa kushoto wa Yanga mkongomani Joyce Lomalisa. Beki huyo mwenye uwezo wa kupiga krosi, wiki iliyopita ilielezwa kuandika barua ya kuomba mkataba wake wa mwaka ambao umebakisha hapo kuvunjwa, hiyo ikiwa ni siku chache zimebakia kabla ya usajili mkubwa wa msimu ujao kufunguliwa ili timu zishiriki ligi kuu na zianze kufanya usajili wake. Mmoja ya mabosi wa benchi la ufundi la timu hiyo wamesema kupitia chombo cha habari cha gazeti Sport Extra, sababu kubwa ya beki huyo kuomba kuvunja mkataba ni kutofurahia kuwekwa benchi na kiraka Kibwana Shomari anayemudu kucheza nafasi zote za beki wa pembeni. Bosi huyo amesema kuwa Lomalisa anataka kuondoka hapo ili aende kwingine akapate nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, lakini sio kuendelea kubaki hapo awekwe benchi na Kibwana. Aliongeza kuwa viongozi wamekubali kumwachia beki huyo aondoke, lakini kwa sharti la kuita mezani klabu inayotaka kwenda kwa ajili ya kufanya mazungumzo rasmi. Sasa watu wamekuwa wakihusisha taarifa hizi na zile za Faisal kwamba Faisal aliandika barua anataka kuvunja mkataba, sakata likawa refu, nao wanahusisha kuhusu beki Joyce Lomalisa, yeye anakosa nafasi ya kucheza, anataka aende kwenye klabu ambayo ataanza kucheza. Tukiona changamoto kubwa ikiwa ni Kibwana Shomari ambaye anacheza nafasi zote za beki wa pembeni. Sasa labda unapofikiria kwa mchango wa Joyce Lomalisa kwenye kikosi cha Young Africans, unadhani itakuwa ni rahisi kumwachia aende kwenye klabu nyingine akapambane na changamoto mpya? Maoni yako ni ya muhimu sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok pia ni @jrmtitatv.
Na tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha kule mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo katika shule hii ya Sullivan Boys Secondary Schools. Wanapatikana kupitia page ya Instagram kama @SullivanProvostSchools na pia wanapatikana kwenye website kama www.sullivanprovostschools.ac.tz. KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga, na wanatupa udhamini mkubwa sana hapa kwenye taarifa za michezo Sport Info. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Hawa KD Car Accessories ni wakali wa kuuza accessories bomba za magari, lakini pia kupimpu magari. Wanashonea na kuuza seat cover za magari, wana Android radio size zote kwa magari yote, wana radio za kijanja za magari zile pia zinapatikana, mziki wa magari, spray za magari zinapatikana pale KD Car Accessories, carpet za magari pia zinapatikana, bila kusahau pia cover za kufunikia magari. On Instagram wanapatikana kama k.d_car_accessories na kote kwenye mitandao ya kijamii. Wachague leo kwa ajili ya muonekano mzuri wa gari yako na utofauti wa gari yako na gari nyingine. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?